Makamu wa Rais wa pili wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini kuendelea kuwasimamia watoto katika malezi bora yanayoambatana na mafunzo ya dini ya Kiislamu ili kuendelea kuwa na kizazi bora chenye kumtambua Mwenyezi Mungu na kuwa raia wema. Mwandishi wetu Hamisi Suleiman ana undani wa hii taarifa.
Bwana Abdulla ametoa rai hiyo katika hotuba iliyosomwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Hamza Hassan Juma katika hafla mashindano ya saba ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoandaliwa na taasisi ya Ashabul Kahf, ambapo sasa yametambuliwa rasmi kuwa ya mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi kwa upande wetu serikali tutaendelea kushirikiana na taasisi za kidini zinazoandaa vijana wetu kuhifadhi Qur'ani, kumjua Mwenyezi Mungu, hali itakayopelekea kuwafanya wewe wacha Mungu, lakini vile vile wawe watu wema, watiifu na waadilifu katika jamii na taifa letu kwa ujumla. Naomba nitoe wito kwa wazazi na walezi kuwalea vijana wetu katika malezi bora, kusimamia na kuwahamasisha kuisoma na kuhifadhi Qur'ani ili wawe watu wema kama sisi, na sisi vile vile wazazi tuweze kupata manufaa na matunda mazuri kutoka kwao na kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano Suleiman Jafo, ambaye pia ni mlezi wa taasisi hiyo, pamoja na kupongeza kupanda hadhi kwa mashindano hayo ya kuwa kimkoa, pia akapongeza wazazi, walimu na walezi kwa kazi kubwa ya kuwasimamia watoto katika kuhifadhi Qur'an, lakini pia akawakumbusha katika utunzaji wa mazingira.
Sababu ninasimamia mazingira, niwaombe sana ndugu zangu, twendeni tukatunze mazingira, twendeni tukapande miti, twendeni tukasafishe miji yetu, tuimarishe mazingira yetu kwa lengo kwamba hata ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu kimesisitiza ajenda ya kutunza mazingira. Lakini kama alivyosema katibu wetu, mwaka huu ni mwaka wa sensa. Tumeelekezwa na viongozi wakuu tukiongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipofanya jambo kubwa la kuzindua siku ile ya sensa tulipokuwa kule Zanzibar, alisema wazi mikutano yote sasa hivi lazima tuzungumze ajenda ya sensa.
Mashindano yetu yalikuwa yakiwa katika hali ambayo ni ya chini, lakini leo yamezinduliwa na kuwa mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Hakika ni mafanikio makubwa na ni hatua kubwa ya kimaendeleo katika tasnia ya Qur'an. Na hii yote ni juhudi ya walimu wangu, viongozi wenzangu na nguvu ya Mheshimiwa Suleiman Jafo, lakini bila kusahau nguvu ya Sheikh wa mkoa Alhadi Musa Salum na ofisi ya Mufti. Wametusababishia haya yote na kuweza kupanda katika ngazi hii.
Katika mashindano hayo kijana Kasim Ayubu aliibuka mshindi kwa waliohifadhi juzuu 30 na kujinyakulia zawadi ya shilingi milioni 2.3, ambapo mshindi wa pili alikuwa Ramadhan Hussein ambaye alipata zawadi ya shilingi milioni 1.500,000. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.